I hope uko poa mwanafamilia wa Wispoti TV, karibu kwenye Wisport Updates. Tunafahamu kama ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii kinachoendelea baina ya taifa la DRC Congo na waasi wa M23. Na jana Jumapili ya tarehe 6 ilitoka taarifa kupitia kwa mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Kanali Gaudentius Gervas Ilonda, ikieleza kuwa wanajeshi ambao wamepoteza maisha ni wanajeshi wawili, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu, na idadi ya majeruhi ni maaskari wanne ambao walikuwa wakipigana vita huko katika eneo la Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo hali si shwari zaidi kwa eneo hilo kwa hivi sasa, huku baadhi ya wananchi wake wakikimbia kutafuta amani na kutafuta maeneo ambayo wanaweza wakawa wapo salama zaidi. Hali si shwari na mambo yamekuwa mengi zaidi kwa kundi la M23 likihusishwa na taifa la Rwanda kuwa ndo watu ambao wanawapa nguvu kwa hivi sasa ya kupigana vita hivyo. Na kubwa hasa kama ambavyo tulisikia kutoka kwa msemaji wa kikundi hicho cha waasi cha M23 kuwa wanahitaji kuipindua serikali ya Kongo, kumradhi, nilikuwa nataka kusema Rwanda, serikali ya Kongo. Sasa nilitamani ujue ama uwafahamu vyema au wafahamu fika hawa waasi wa M23 ni akina nani hasa, wanatokea wapi katika eneo hilo la Congo DR, ili tujue kwa kina chanzo cha huu mzozo kinatokana na nini hasa. Karibu tumsikilize Zungu, moja ya mwanahabari ambaye ameeleza vizuri kabisa hawa M23 ni akina nani, wanatokea wapi na kwa nini hasa baadhi ya wananchi wanawafurahia ama wanawashangilia pindi wanapowaona au pindi wanapokatisha kwenye maeneo mbalimbali ya Kongo, hususan eneo la Goma ambao mpaka hivi sasa wao tayari wameshalishikilia. Tuwafahamu M23 ili tujue hasa chanzo cha mzozo ambao unaendelea hivi sasa umetokana na nini hasa. Karibu.
E bana, hapo ni official Zungu underscore, bado tupo Kongo, tunaendelea kuichimba na kupata hali ya mambo na ukweli wa chimbuko la mgogoro Kivu Kusini na Kivu Kaskazini kwenye jimbo la Goma. Sasa tuanzie na mfano wa video ambazo zimekuwa zikisambaa tunaziona kutoka Kongo. Kuna sehemu hawa jamaa wa M23 Movement 23 wanajeshi wao wakiingia, raia wanashangilia. Alafu kuna sehemu raia hao hao wa Kongo wanalalamika kama wanawakimbia M23. Sijui kama mmeshaona hicho kitu. Kuna raia wanawashangilia M23 hapo hapo Kongo Goma, na kuna raia wanawakimbia M23. Sasa tuanzie hapo hapo kwenye hiyo hoja, alafu tupate chimbuko. Ili eneo la Goma ambalo ni sehemu ya Kongo na ni mpaka kati ya Kongo na Rwanda, linakaa kabila moja ambalo ndo kabila kubwa kuliko makabila yote hapo, wanaitwa Banyamulenge. Hawa Banyamulenge ndo wenyeji wa hapo, na hawa Banyamulenge wengi wao ndo M23. Wengi wao ndo M23, na hawa Banyamulenge pia wana raia wao ambao ni Wabanyamulenge ambao wanawatazama hawa M23 ndio kama jeshi lao, na wengi wanakaa huko huko Goma, na ndio maana raia kama kabila lake ni Banyamulenge, akiona M23 wamefika anashangilia kwa sababu anaona jeshi lao limeingia. Lakini raia kama si Banyamulenge akiona M23 anakimbia kwa sababu anajua ni hatari. Ndio maana unaona hicho kitu. Lakini kwa nini hawa Banyamulenge wengi ni M23 na kwa nini wanapingwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ili kulifahamu hili lazima turudi nyuma mpaka miaka 1920 ambapo Umoja wa Mataifa wakati huo mara baada ya ule mkutano wa Berlin walitangaza kuwatambua hawa Banyamulenge kwamba ni sehemu ya kabila la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kweli hawa Banyamulenge wengi wametokea Rwanda, ni Watusi hawa kiasilia, lakini ni kama tu ishu ya Wamasai. Utawapata Wamasai Kenya ambao ni wa Kenya na utawapata Wamasai Tanzania ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo ndo kama ishu ya Banyamulenge. Wakiwa Rwanda wanaitwa Watusi, lakini hawa ambao wamekulia Kongo wanaitwa Banyamulenge kwa sababu wengi wamekulia katika eneo la Mulenge na wamekuwa matajiri wakubwa kweli kweli, wanamiliki eneo kubwa na wamekuwa wakikua huko tangu miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo mara baada ya kutambuliwa, baadaye mara baada ya Kongo kujipatia uhuru, akina Kasavubu, Mobutu na marais wengine wa Kongo walipinga kwa kusema kwamba hawa si wa Kongo, ni wa Rwanda, kwa hiyo wanatakiwa warudi kwao. Hawa si wa Kongo, ni Watusi hawa, wanajiita tu Banyamulenge, lakini ni Watusi, wanatakiwa warudi kwao. Kwa hiyo hapo mara baada sasa ya marais wa Kongo kuanza kuwapinga na kusema hawa si wa Kongo, wengi wao wakaanza kujiunga sasa kuanzisha vikundi vya uasi na wakaanza kupinga sasa serikali yoyote ya Kongo. Kwa hiyo ndo hapo machafuko yakaanza kuanzia miaka 1940 huku huku Kivu Kusini na Kaskazini ambapo ndo Goma, wakaanza kuipinga serikali hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ama kiongozi yoyote wa kisiasa akitaka tu kupinga serikali ya Kongo alikuwa anawafuata Banyamulenge kwamba mimi nikiingia madarakani nitawatambua nyinyi ni raia na hamtosumbuliwa. Kwa hiyo Banyamulenge wakipewa hiyo ahadi hawana tatizo, wanaungana na uasi kuitoa hiyo serikali. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na wakawa wanapigana hivyo na hivyo, wanatumika mpaka mwaka 1996 ndo tunakuja kwenye kile kitu ambacho nakwambia kinaitwa mkataba Lemera, kwamba huyu bwana Kabila senior alikuwa amechoka kupigana na Mobutu, anataka kumtoa madarakani. Kwa hiyo akatengeneza mkataba ambao unatambulika na nchi nyingi tu hapa Afrika Mashariki, hata Marekani wanaujua, Tanzania wanaujua, na nchi nyingi tu kwamba huyu Kabila senior babake na Joseph akaingia mkataba kwamba mimi nikimtoa Mobutu madarakani nitawatambua nyinyi Banyamulenge kuwa ni raia wa Kongo na hamtosumbuliwa. Kwa hiyo wakapigana kweli kweli na wakaingia mkataba kwamba akiingia madarakani sehemu ya Kivu Kaskazini na sehemu ya Kivu Kusini Goma itakuwa ni ardhi ya Banyamulenge, itagawanywa Kongo pale, watapewa ardhi yao na watajitawala wenyewe. Lakini mara baada ya Kabila kuingia madarakani, naye akapita njia ile ile ambayo wamepita marais wengine wa Kongo, akasema siwatambui nyinyi, si wa Kongo, nyinyi ni Wanyarwanda, mnatakiwa kurudi. Kwa hiyo uasi ukaendelea. Kwa hiyo hata hawa M23 wanalilia kwamba hapa ni kwetu, lakini Kongo wanaambiwa warudi Rwanda, na ndio maana unamuona pia Kagame yuko, kwa sababu inasemekana hawa M23 asili yao ni Rwanda, na kupitia wao kuna utajiri mkubwa kweli kweli ambao Rwanda imefaidika nao kutokana na migodi ambao wanamiliki na utajiri, kwa sababu ardhi ambayo wanamiliki hawa M23 ama Banyamulenge kwa asili yao ni ardhi kubwa ambayo ina utajiri mkubwa. Kwa hiyo hapana shaka utakuwa umefahamu na umeelewa kile ambacho kipo, kwamba ugomvi huu ni kwa sababu hawa wanataka kutambuliwa kama raia, lakini serikali ya Kongo hawataki kuwatambua. Kwa hiyo tangu enzi na enzi imekuwepo hivyo, hata mkataba umesainiwa unajulikana, lakini ndo hivyo tena, kila rais wa Kongo hataki kuutambua. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tatizo likomeshwe Kongo, Kivu Kusini pale na Kaskazini, kwa maana ya jimbo la Goma, ni hawa Banyamulenge tu watambuliwe kwamba ni raia wa Kongo na serikali iwaache wafanye mambo yao. Lakini sasa Kongo wana hofu hiyo kwamba ukiwatambua hawa ni sawasawa wametambua Wanyarwanda, na wanasukumwa kurudi Rwanda, na Kagame hataki, anasema hapana, hawa sio Wanyarwanda, hawa ni Wakongo. Mambo hayo. Niandike kwenye comment tuchambue pamoja, uniambie umeelewa.
E bana, kama ulivyomsikiliza hapo Official Zungu akielezea vyema kabisa hawa waasi wa M23 pamoja na jamii ya watu wanaojiita Banyamulenge. Kubwa hasa mzozo uliopo ni vuta ni kuvute kati ya hao Banyamulenge ambao wanasadikika ni watu wa sehemu ya Rwanda, lakini hivi sasa wa Rwanda hawatambui kama ni jamii yao. Sasa sijui itakuwaje na vita itakuwa vipi, lakini kama ni mfuatiliaji pia uliona mkutano wa dharura wa SADC ambao wao pia wameweka bayana kama adhimio la mkutano huo kuwa watailinda na kuipigania amani ya DRC. Jambo linazidi kuwa kubwa zaidi na sijui hatima ya hili swala itafikia wapi kwa serikali ya DRC pamoja na serikali ya Rwanda. Wawili hawa hawajataka kabisa kuketi chini kuzungumza hiki kinachoendelea kwa hivi sasa. Vipi hatima ya serikali ya DRC kufuatia kauli ya kiongozi wa M23 kutaka kuichukua au kuyachukua madaraka ya serikali ambayo inaongozwa hivi sasa na rais wa taifa hilo Mheshimiwa Felix? Itakuwa vipi? Sisi Wisport Update tutakuwepo kuendelea kukuhabarisha katika yale yanayojiri kutokea huko Kongo, na kubwa hasa ni kuhabarishana na kuelimishana. Kiukweli amani ni tunu na tunatakiwa kuilinda. Vita visikie kwa wengine tu, lakini vikifika hakuna shughuli nyingine itakayoendelea zaidi ya kupigania na kuulinda uhai wako. Kwa hiyo si swala la kutamani hata kidogo.
Tuendelee kuilinda na kuipigania amani ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Jafet wa Mipango, hii ni Wispoti TV, usisahau tu kusubscribe.